Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, story kubwa ambayo ina trend kuanzia usiku wa jana Novemba 18 ni klabu ya soka ya Simba kuweza kuzindua rasmi jezi ambazo watazitumia katika michuano ya kimataifa ambayo inatarajiwa kuanza Novemba 27 baina ya Simba na Plateau United, ambao mchezo utachezwa kati ya Novemba 27 mpaka Novemba 30 raundi ya kwanza, kisha baada ya hapo watakuja kurudiana katika jiji la Dar es Salaam. Sasa baada ya Simba kuzindua jezi hizo, watu wengi wamekuwa na mawazo yao, maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimefanyika. Kwa nini mara ya kwanza Simba wanaenda kuvaa jezi ambazo ni tofauti na zile za ligi katika msimu wa mashindano ya kimataifa, yani CAF Champions League. Watu wengi pia mashabiki wa Yanga wamekuwa wakitoa comments tofauti na kuonesha kutofurahishwa na jezi hizi, wengine wakisema sio bora na vitu vingine kama hivyo, kitu kilichopelekea ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kuja na neno kwa ajili ya kuwabonda wapinzani wao wa jadi kama ilivyokuwa ni ada yake na kawaida yake Haji Sunday Manara. Katika ukurasa wake wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, Manara aliweza kutoa ujumbe na kuandika hivi: jezi mpya maalum kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mzigo upo madukani. Kama ukinuna toeni na nyie jezi mpya za Mapinduzi Cup, mweke na ramani ya mto Malagarasi, wabongo hatujui vizuri. Kisha akaweka emoji za kucheka baada ya kauli hiyo ya kuwataka wapinzani wao wa jadi watoe na wao jezi za Mapinduzi Cup ambayo itaanza mwezi Januari kule visiwani Zanzibar. Lakini akaweka pia kijembe kwamba waweke ramani ya mto Malagarasi kwa sababu jezi ya Dar es Salaam Young Africans yenyewe ina ramani ya bara la Afrika katika upande wa kulia ubavuni mwa jezi hiyo. So far ulikuwa ujumbe wa Manara, na ukitizama comments kwa watu ambao walifanikiwa kuiona hiyo post na kucomment wametukana sana, wengine mashabiki wa Yanga, lakini wengine pia wakionekana kusupport hichi ambacho amekisema. So far hao watakuwa ni mashabiki wa Simba wakimuunga mkono afisa habari wa timu yao. Hapo ndipo mambo jinsi yalipokuwa, na tukio hili la uzinduzi wa jezi kama nilivyokudokeza lilifanyika siku ya Novemba 18 majira ya saa 12 jioni, na ni tukio ambalo lilikuwa ni kubwa, kwani mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji alifanya ziara kule mkoani Dodoma, ambapo kulikuwa na uzinduzi wa tawi la wanasimba ambao ni wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mohamed Dewji kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alichukua nafasi yake kuhudhuria hafla hiyo pamoja na kuzitambulisha jezi hizi hapa ambazo ni jezi mpya na zitatumika katika michuano ya kimataifa. Na katika uzinduzi huo alikuwemo spika wa bunge Job Ndugai ambaye yeye kama anavyofahamika ni Simba kindakindaki, lakini pia wabunge wengine wengi sana ambao walikuwepo hadi kina Askofu Gwajima, naye inasemekana ni mwekundu wa Msimbazi, na alikuwemo pia kwenye hafla hiyo ambayo ilifanyika katika maeneo ya mji wa Dodoma katika uzinduzi wa tawi rasmi la wanasimba ambao wanapatikana mjengoni. Katika moja ya kauli ambazo zilizungumzwa na Mohamed Dewji ni kuwahakikishia wanasimba hao ambao ni wabunge kwamba Simba imejipanga vizuri kuelekea katika michuano ya kimataifa, lakini pia wapo katika hatua mbalimbali za kuwekeza na kuhakikisha miundombinu ya klabu inakuwa vizuri sambamba na kiasi kile cha bilioni 20. Akaweza kuwatoa hofu wanasimba kwa kusema kwamba Simba kwake ni zaidi ya familia. Kwa hiyo akitoka kwenye familia yake ya nyumbani, inayokuja ni familia sasa ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hawezi kuidhulumu bilioni 20 ambayo aliahidi kuwekeza, lakini pia akawataka wanasimba wasiwe na hofu kuhusiana na kiasi hicho, na hiyo inakuja kutokana na kauli ambayo alitoa kwenye press conference wiki moja iliyopita akisema kwamba Simba haina hela ila yeye ndiyo ana hela hivi sasa, akimaanisha kwamba mchakato ule wa shilingi bilioni 20 wa kuwekeza bado haujaweza kukamilika, na yote inasemekana mchakato umekwamia kwenye FFC, yani ile Fair Competition Committee, na ndio ambao wameweza kukwamisha mchakato wa uwekezaji.
Ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo amewataka wadau pia na hiyo tume ya ushindani kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho kinawezekana ili kiasi hicho cha fedha kiweze kuwekezwa. Kwa hiyo Mo alitumia nafasi hiyo kuwatoa hofu wana Simba kwamba bilioni 20 ziko pale pale na zitaendelea kuwekwa, na lakini pia timu itaendelea kufanya usajili wa hali ya juu, lakini pia kuna nafasi 5 ambazo Simba wamepatiwa za kusajili na kuboresha kikosi kuelekea michuano ya kimataifa, basi watazitumia vyema na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa. Hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo aliyaongea katika wakati ambapo anazindua hilo tawi rasmi la wabunge wa Mjengoni pale mkoani Dodoma. Lakini pia spika wa bunge Job Ndugai naye alipata nafasi ya kuzungumza na kueleza mambo kadha wa kadha ambayo alidhani anaweza kuwa impress wana Simba ambao wako pale Mjengoni. Lakini pia na baadhi ya wabunge wengine wakikabidhiwa jezi zao hizi mpya za klabu ya soka ya Simba walipata fursa ya kutoa salamu na kuzungumza mbele ya mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba, lakini pia mbele ya spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi mambo yalivyokwenda na mchakato ukamalizika hivyo kwa utambuzi wa jezi rasmi hizi ambazo unaweza kuzishuhudia hapa. Wanasimba wengi wanaonekana kuzisifia sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukipitia kwenye baadhi ya Insta stories, wanasimba wengi wanazitag, ukipitia Insta story ya Bernard Morrison pamoja na posti nyingi ambazo amezipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, wanasimba wengi wamezisifia sana jezi hizi, wamesifia ubora wake, lakini pia mchanganyiko wa rangi jinsi ambavyo zinaweza kuonekana. Wengi wametoa comments ambazo ni positive na wanaonekana kuzihitaji jezi hizi kadiri ya jinsi ambavyo zitaweza kupatikana kwenye maduka mbalimbali. Lakini pia kupitia Insta story ya Clatous Chama, naye pia aliweza kuiweka jezi hii ikiwa na jina lake, lakini pia ikiwa na mkataba wake ambao umeandikwa mpaka mwaka 2023, ikiwa ni ule mkataba mpya ambao mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi aliweza kuzungumzia. So far ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda, na wanasimba wengi kama nilivyokudokeza wamevutiwa sana na uzi huu na pengine watatia nguvu kubwa sana katika kununua jezi hizi, na kwenye mechi ambayo itachezwa kunako uwanja wa Mkapa kati ya Simba dhidi ya Plateau, nafikiri jezi hizi zitakuwa nyingi sana majukwaani kwa sababu zitakuwa ni jezi ambazo zinawahamasisha kuelekea katika ile michuano ya kimataifa na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya vizuri tofauti na jinsi ambavyo ilitokea katika msimu mmoja uliopita wakitolewa hatua ya awali ambayo ndio hii sasa wanakwenda kucheza dhidi ya Plateau United FC kutoka pale nchini Nigeria. Nipe mawazo yako kutokana na uzinduzi huu wa jezi rasmi za klabu ya soka ya Simba kwenye michuano ya kimataifa. Umetizama picha hizi za jezi hizi ambazo zimezinduliwa siku ya Novemba 18, unahisi jezi hizi zina ubora wa klabu ya soka ya Simba kuzivaa kwenye michuano ya kimataifa ambayo inaanza Novemba 27?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.